Mungu kwa kumaliza mchezo salama, na zaidi tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata ushindi katika maisha ya leo. Mchezo haukuwa rahisi, mchezo ulikuwa mgumu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumepata matokeo katika mchezo wa leo na tunajisikia faraja sana kama sisi wachezaji. Natumaini Watanzania wote wamefurahi leo kupata ushindi, kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tutaangalia kwa michezo ijayo.
Thank you. We will take two questions here. Raise your hand, wait for the mic here, please, in the middle.
Yes, Fei, naitwa Irene Kilango natokea Bongo FM. Umejisikiaje kwanza mechi ya kwanza kabisa ya ufunguzi Tanzania mnapata ushindi, na inawapa morali gani kuona kwamba inawezekana pia mkafika mpaka fainali?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepata ushindi leo, tunajisikia faraja sana. Na sisi michuano hii inachezwa nyumbani, kwa hiyo lazima tutumie nguvu kubwa ili kupata matokeo katika michezo yote ambayo ilikopo mbele. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hakuna kitu kingine zaidi ya hicho.
Next question, please. The mister in the middle.
Naitwa Steve Kigora kutoka TBC. Feisal, umechaguliwa kwa man of the match kwa mechi yenu ya kwanza, lakini wengi wanaweza kashangaa performance ambayo mmeionyesha. Hiyo inaashiria tu sio peke yako, ni timu nzima. Pengine nini mwalimu aliwaambia before match kwamba mechi yenu ya ufunguzi mkacheza vipi?
Mwalimu alituambia kwamba hii ndio mechi ya kwanza ya ufunguzi, alafu tupo nyumbani. Kwa hiyo hakuna budi kuweka nguvu kubwa ili kupata matokeo katika mchezo wa kwanza wa ufunguzi. Na ndio maana tukapata matokeo katika mchezo wa leo kwa sababu tumepambana sana, ndio maana tukapata pointi 3 katika mchezo wa leo.
Thank you. Thank you and congratulations. We are going to have the next conference in a moment with the head coach of Tanzania national team. Thank you.
Thank you.